Baba.
Karibu mama, karibu.
Asante za hapa.
Ah, kwema. Vipi hali?
Salama.
Ndiyo mama.
Vipi mama yupo?
Yupo ndani. Yupo ndani. Yupo wani.
Oh baby, naona umetulia.
Oh, niambie. Ah, nimetulia tena sinajua.
Oh.
Wewe.
Oh. Unaona nichekesha michezo.
Unajua tena.
Sawa, lakini baby unajua nini? Mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kwanza kuna vitu vingi ambavyo vifahamu kuhusu mimi.
Mm.
Sababu mimi na wewe tumefahamiana juzi tu, tuna siku chache toka tufahamiane. Kwa hiyo kikubwa mimi huwaga najishughulisha na biashara nje ya mkoa huu.
Biashara ipi?
Mimi huwa nashughulika na mambo ya fashion, si unajua? Kwa hiyo hivi karibuni nahitaji kusafiri, naenda kukaa kama muda wa mwezi mmoja hivi.
Hey, baby mwezi.
Sasa baby, mwezi nao ni siku.
Ah.
Mwezi si kesho kutwa tu hapo.
Sasa mwezi huo mimi hapa nakula vipi na pia naishi vipi humu peke yangu?
Oh, usijali kuhusu pesa. Mimi pesa nitakuingizia kwenye akaunti yako. Usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hiyo, kila kitu kitakuwa sawa hapa nyumbani.
Sawa. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Huko unapokwenda huko, kuwa sana makini. Pia epuka na vishawishi.
Hapana bwana, yaani kwanza usiwaze kuhusu hilo. Mimi nitaongea na wewe muda wowote. Kwanza kabisa, cha kwanza mimi siwezi kuwa busy. Yaani siwezi kuwa busy hadi kwako. Wewe ni mtu wa pekee kwangu. Labda wewe unifanyie hivyo, lakini mimi siwezi kuwa busy.
Sawa, kama maneno yako yatakuwa yanaendana na vitendo vyako nitashukuru.
Sawa bwana, sio wasiwasi, mimi niko kwa ajili yako.
Acha tunaona.
Si nipo Instagram. Baby, usikii joto.
Nisikie joto wapi? Na usingizi tu hapo bana, hisi na njaa pia kama inaanza kuwa.
Nikapika au tukale hotelini?
Wewe si unaelekea hivyo msema? Tunaelekea huko huko.
Basi sawa, tukale, alafu mambo mengine yatafuata.
Ah. Brother baby, safi Devi, vipi hali?
Fresh kwema.
Wema kabisa, mambo wewe.
Alhamdulillah.
Uonekane bwana.
Yangu. Wewe. Harakati tena si unajua?
Ah, ni kweli.
Da, leo ni siku moja bado sana. Mimi bwana kuna vitu naviuza ndugu yako.
Unamaanisha umefungua biashara hapo?
Hapana, simaanishi hivyo. Naviuza vitu vya ndani.
Unamaanisha kwamba vitanda, viti na vitu vingine. Sasa Devi, wewe unaishi nyumbani pia na familia yako?
Ah, mimi mke nishamwacha muda tu.
Ah.
Tumetimuana kwa niko mwenyewe tu pale nyumbani.
Siku zote unaambia kimpato mtu chake bwana.
Kweli.
Kwa kuwa umeamua kuuza kitu chako, hamna tabu.
Ah, tunafanyaje?
Hamna kusikiliza, sababu mimi niko natafuta vitu. Kama nene mdogo wangu unauza, hamna tabu.
Sasa blaza, kumbe ulikuwa unatafuta vitu, si ndio hapo sasa ushapata nafasi hiyo. Mimi nakupunguzia tu usijali.
Bila shaka unajua siku zote mimi siwezi kufanya vitu bila kumshirikisha mke wangu, sawa? Lazima nirudi nyumbani nimshirikishe mke wangu kwa sababu anajua wanawake zetu wa Kiswahili hao.
Ah, shemeji.
Unaweza ukachukua kitu kwa nyumbani ndugu yangu ukaijutia hela yako uliyotoa.
Kweli.
Lazima nikae naye chini shauriane na akisema sawa, tutakuja tutachukua, hamna tabu.
Basi hamna shida blaza, fanya hivyo bwana.
Hapo mdogo wangu hamna tabu.
Mimi nakuamini bwana. Fanya mpango basi ndani ya siku 3 basi iwe tayari kabla hizo.
Hamna tabu mdogo wangu. Siku tatu nyingi ndani ya siku mbili tu mdogo wangu.
Basi hamna shida blaza.
Hapo hapo. Mage. Njoo mke wangu. Mke wangu kwa kitu atanikwambia. Nilipokuwa katika mizunguko yangu nilikutana na Devi. Kaambia brother, akasema afadhali nilivyokuona. Akanistua kuna tatizo gani? Nikamsikiliza, akasema oh brother bana, mimi nina vitu vyangu vya ndani nauza. Nikamuuliza una vitu vya ndani unauza vizima? Akasema yeye vizima havina tabu yoyote. Nikamwambia basi sawa. Ngoja nende nyumbani nikutane na mke wangu tushauriane. Ndio maana mke wangu hapa nimekuita ili nikwambie hili. Au mke wangu unalionaje?
Ni sawa.
Na mimi nikasema, nikajiuliza nini ndio peke yangu, lakini najua nyewe wanawake bwana.
Naweza nikaenda kuchukua hapa baadaye nikajutia hela yangu niliyoitoa.
Hamna hata usijali.
Ukaja ukanichamba.
Sio wote ndivyo walivyo.
Kwa kweli.
Tuko tofauti.
Sasa mke wangu nakuamini, mke nimepata, nashukuru Mungu kwa kweli.
Sawa.
Basi sasa mke wangu, endelea na kazi yako. Baadaye tutaenda.
Poa.
Kwa hapo ndo shemeji kachoka hapo. Bwana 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 ndo hapo. Kama mnavyoona. Karibuni jamani.
Ah, tupite.
Piteni piteni.
Okay.
Kama hivyo sawa?
Sawa.
Ah, hapo sasa unasemaje mwenyewe hapo blaza hapo?
Mimi nadhani mke wangu vitu nimeviona. Sasa samahani kidogo.
Hamna shida.
Ah, mimi sina tabu, wewe umelizika. Mimi sina majoto. Sasa mdogo wangu Devi, kwa sababu hapa sijarudi na pesa, sawa?
Ndio blaza.
Pesa ipo kwenye simu. Hebu twende barabarani kwanza tukasababishe muamala usome ili upate pesa yako.
Ah, Tigo Pesa.
Yeah.
Ah, basi hakuna kilichoharibika hapo blaza. Hamna sema shemeji.
Sawa.
Ila cha muhimu ni kitu kimoja sawa?
Ndio.
Yaani hivyo vitu vyote vya ndani hivyo blaza naviuza. Sawa. Na pia hata hii panzia nawaachia, nafungua kabisa ina kufuli. Hivyo vyote kishemeji, kifupi vitu vya kwenu. Na isitoshe nililipa hapa kodi ya miezi mitatu, sawa? Kwa hiyo ibaki miezi miwili. Miezi miwili hiyo kaeni bure.
Ah, bonge la ofa. Sasa tusipoteze muda, ngoja tufunge mlango tuende barabarani tukasababishe.
Ndio. Ah, basi hamna shida, basi hamna shida. Basi ndugu yangu bwana, jisikie uko, yaani jisikie uko nyumbani kabisa.
Mlango wako ndugu yangu, mlango unafunga tu.
Unafanya kama unanyanyua hivi.
Kama mlango wa mabua.
Ah, sasa bwana kabisa, unamweza kabisa huyo.
Unajua maswali yako hayo. Kwa mada tunani wetu wewe au? Jiangalie mdogo wangu maswali yako.
Blaza.
Una maswali ya ajabu sana. Mimi hata tunawezana, ndio maana tunaishi wote na mke wangu.
Unawezana na mtu? Kama tulivyoongea sawa, kuhusu matatizo madogo madogo, usijali, mimi niko tayari kukusaidia.
Sawa, lakini nyinyi wanaume mnakuwa waongo sana, sababu wewe unasema unanipenda afu unanileta baa. Sasa kama unanipenda kweli, kwa nini usingenipeleka nyumbani kwako?
Yaani, kwa hiyo unakuwa na imani kwa kila mwanaume ambaye anakupeleka nyumbani kwake ndio mwenye mapenzi ya kweli.
Ndiyo, nina imani hiyo, kwa sababu akili zitakuwa za kibaba, kwa sababu siku ya kwanza tumekutana baa na mambo yetu yote yatakuwa ya baba
Kwa hiyo unapenda mtu akupeleke kwake ili mambo yawe kibaba baba, kirudi kimama.
na kimama mama.
Basi okay, usijali kuhusu kwenda nyumbani, sawa? Mungu akijali ya kesho naweza tukaenda nyumbani. Sina vizuri. Kuhusu hilo usijali.
Basi sawa, hamna shida. Ngoja basi mimi niende nyumbani, mimi mwenyewe pia nakaa na dada yangu. Nikichelewa nyumbani tu itakuwa hatari.
Ah. Basi kwa hamna shida, ila mwambie dada yako kabisa hapo. Mwambie bwana, mimi kesho nitaenda sehemu fulani. Sio tena unaongea kama nilipoongea leo kwa utachelewa. Hapana, usitaki. Wewe usihofie kuhusu hilo, sawa?
Basi sawa.
Okay, kunywa basi kidogo.